Wadau na amewasikiliza. Mheshimiwa Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Rais, ni rais wa mfano. Wanaozungumza maneno ya pembeni wameishiwa hoja. Mwenyekiti wa kamati ndo mimi. Mwenyekiti wa kamati ya viwanda ndo mimi, ukweli na ujua mimi. Mheshimiwa Rais amefanya mambo ambayo tumemshauri sisi. Zile tozo zote zilikuwa ni kero. Leo tozo 54 zimeondoka, sio jambo dogo. Hilo ni jambo kubwa na la mfano na la kuigwa na la kupongezwa. Na ametekeleza ilani ya chama chake. Mheshimiwa Rais, katika hili tunakupongeza, tuko na wewe, kanyaga twende. Ni mfanya biashara na Watanzania wapate shida. Shida namba moja ni zile fomu za TIN. Fomu zile zinaandikwa kwa Kiingereza, wale wafanyabiashara wanapata shida kuzijaza. Fomu zile zina urasimu, matokeo yake kuna vishoka wamekaa nje kwenye ofisi za TRA, wanachukua zile fomu wanawajazia watu, na vishoka wale wanawachaji wa Tanzania 10,000 hadi 20. TRA tubadilike. Fomu zile zimepitwa na wakati. Wakati fomu zile zinaandaliwa, nchi ilikuwa haina vitambulisho vya taifa. Sasa hivi tuna vitambulisho vya taifa vina kila kitu ndani, anwani zote zimo ndani. Kila kitambulisho kinatosha kabisa kutengeneza fomu ambayo ni very simple. Na fomu hizo hizo zina matatizo upande wa BRELA. Na waomba TRA waliangalie hili. Fomu zilizopo zinaleta urasimu na vishoka tunawapa muda wa kutafuta hela nje ya utaratibu. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo nataka nilizungumze kwa upande wa TRA ni swala la kodi. Tumepunguza hizi kodi nyingi sana. Sasa tunaomba wakasimamie ukadiriaji. Tatizo lipo kwenye assessment. Pale kwenye assessment ndiyo kuna matatizo. DG mpya, tuna matumaini na wewe, ulikuwa naibu katibu mkuu wa viwanda na kufahamu uwezo wako. Nenda kabadilishe TRA. TRA ikibadilika, uchumi wa nchi utakuwa. TRA ikiwa rafiki wa wafanyabiashara, tutasonga mbele kwa kasi kubwa zaidi. Mheshimiwa Spika, naomba niongelee kidogo swala la fedha za kigeni. Niongee na gavana kama yupo. Mheshimiwa Spika, hatua zinazochukuliwa na serikali tunaziunga mkono, lakini naomba ifahamike biashara za Dubai, China na nchi nyingine duniani, biashara kubwa hizi zimetawaliwa na swala la kulipa fedha taslimu. Unapokwenda Dubai kununua mzigo, ukinunua mzigo wa dola 100,000, wale wafanyabiashara wanataka cash dola 100,000. Sasa je, utaratibu wa kupeleka cash dola 100,000 ukoje? BOT watusaidie namna bora ya kuhakikisha biashara zinarudi. Mheshimiwa Spika, Kariakoo imepotea katika ramani ya biashara. Tulikuwa tuna Kariakoo ya Burundi, Rwanda, Malawi na Uganda na Kongo. Leo Kariakoo ile imepotea kwenye mtandao, haipo. Na sababu ya kupotea ile Kariakoo zipo nyingi, ikiwemo swala ya namna ya kupeleka fedha za kigeni Dubai, China na nchi nyingine. Lakini leo Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako, kamati ya bajeti tulikwenda Uganda na mimi nilikwenda. Unafika Uganda, unawauliza wafanyabiashara wa Uganda, mbona siku hizi hamji Dar es Salaam kuchukua mzigo? Wanakwambia sasa hivi wa Dar es Salaam wanakuja kwetu, wa Malawi wanakuja kwetu, wa Rwanda wanakuja kwetu. Hayo ndo majibu tuliopewa Uganda, na wale bahari hawana, bandari hawana. BOT tujiulize kuna nini hapo? TRA tujiulize kuna nini? Kwa nini tumelipoteza soko ambalo lilikuwepo Dar es Salaam, soko la Kariakoo?
Bidhaa zile zilikuwa zinapatikana pale zina gredi zake. Ukinunua mzigo kule Dubai, China, kuna lightweight, kuna heavyweight. Sasa zile biashara zilizokuwa zinafanyika, TRA wao hawajui light, hawajui heavy, hawajui nini, wao ni kodi, kodi, kodi. Matokeo yake tumeua mtandao wa biashara, tumewakatisha tamaa wafanya biashara. Leo tunatakiwa tufungue milango ya Kariakoo. Leo tunatakiwa tujiulize tumekosea wapi.